Katika maisha yako najua umeshawahi kukutana na simulizi mbalimbali ambazo zinazungumzia moja ya kiumbe kinachoishi majini, asili ya samaki, na kiumbe hichi kilipewa jina na kuitwa NGUVA. Lakini watu wengine kiumbe hichi wakakiita samaki mtu kwa sababu inaaminika kwamba kiumbe hichi kinafanania na binadamu kabisa. Kuanzia kichwani hadi kiunoni anafanania kabisa na binadamu. Lakini kwenye kiuno hadi kushuka chini miguuni, basi si binadamu tena, bali ni umbo zima la samaki pamoja na mkia wake. Na ndio maana kiumbe huyu wakamwita samaki mtu ambaye anafahamika kwa jina la NGUVA. Lakini je, ni kweli kiumbe huyu anafanania na binadamu ama ni hadithi za kusadikika zilizokuwepo duniani? Hayo ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini pia hizi ni simulizi ambazo zimewaaminisha watu wengi kuamini kwamba duniani jamii ya samaki kuna samaki mmoja ambaye anafanania na binadamu, na samaki huyu anaitwa samaki mtu. Lakini pia ziko nadharia nyingine ambazo haziamini kabisa uwepo wa samaki mtu duniani. Inaaminika kwamba hizo ni stori tu za kusadikika ambazo hazina ukweli wowote, zilizotungwa na watunzi mahili wa utunzi wa simulizi duniani. Na zile picha zote unazoziona zikimwonyesha samaki mtu ni picha tu za kufikilika, ni picha za kuchorwa na wachoraji mahili duniani. Utata huu ndo utata ulionifanya na mimi leo niingie kambini kutaka kujua ukweli wa samaki huyu ambaye anaitwa NGUVA, lakini watu wengine wanamuita samaki mtu. Ila ushahidi niliokuja nao leo yawezekana utakuwa ni ushahidi wa tofauti kidogo. Ni ushahidi ambao unapingana vikali na uwepo wa samaki mtu kwamba ndiye NGUVA tunayemsikia ama kumuona kwenye simulizi mbalimbali. Kikubwa, ungana nami, ongeza sauti yako ili uweze kujua ukweli wa NGUVA ambaye amekuwa akisadikika na kudhaniwa kwamba ndiye samaki mtu aliyopo duniani. Ila makala hii sijaiandaa kwa ajili ya kubadilisha kile ulichokuwa ukikiamini maisha yako yote, bali makala hii ipo kwa ajili ya kukuongezea kitu kwenye ubongo wako. Kama uko tayari, basi twende kazi. NGUVA huyu ni mnyama anayeishi majini, jamii ya samaki, ambaye pia amekuwa akielezewa tofauti tofauti na binadamu juu ya vile ambavyo wengi wanafikiri ama vile wengi walivyoaminishwa. Lakini ukweli wa NGUVA ni kwamba kiumbe huyu ni samaki na wala si samaki mtu kama vile ambavyo wengi wanadhani. Na picha zote ambazo umekuwa ukiziona za kiumbe huyu, basi hizo ni picha za kutengeneza tu. Ili kukufungua zaidi akili yako, wacha tumzungumzie NGUVA. Na kiumbe huyu ni adimu sana kuonekana baharini, na ndio maana kumekuwa kuna ushahidi mdogo sana juu ya watu ambao wanatoa ushahidi kukutana na NGUVA baharini. Basi ngoja nikwambie mambo kadhaa ambayo yanamhusisha mnyama huyu ambaye anaitwa NGUVA. Jambo la kwanza ambalo inatakiwa ulifahamu linalomhusisha NGUVA, NGUVA ana rangi ya kijivu na umbo la mwili wake ni nyoofu na uso wa umbo lake unafanana na nguruwe kabisa. Lakini awapo katika maji huwa anatoa kichwa chake juu ya maji ili aweze kuvuta hewa kwa kutumia yale mashimo mawili ya puani ambayo yako juu kwenye upande wa kichwa. Jambo lingine la pili linasema kwamba NGUVA ni mnyama anayezaa na kunyonyesha kama ilivyo kawaida ya wanyama wengine, na wakati ananyonyesha huwa anasimama na kumkumbatia mtoto wake. Hali hii imewafanya baadhi ya watu wengi waanze kuamini kwamba yawezekana huyu ni binadamu, kwa sababu vitu anavyovifanya katika unyonyeshaji wake hautofautiani kabisa na vile anavyonyonyesha binadamu. Lakini liko jambo lingine la tatu ambalo nalo pia linamzungumzia mnyama huyu. Inasema kwamba NGUVA huzaa kila baada ya miaka 3 au miaka 7, na akifanyikisha uzao wake huwa anazaa mtoto mmoja pekee. Na ndio maana kuna idadi ndogo ya NGUVA kuwaona baharini kwa sababu ya uzao wake ni wa kubahatisha kweli kweli. Hivyo kama tutaongeza bidii ya kuwavua wanyama hawa, basi yamkini miaka kadhaa mbeleni wasije kuwepo kabisa duniani kwa sababu idadi yao ni ndogo kweli kweli kutokana na spidi ya kuzaliana kwao.
Lakini liko jambo lingine la nne ambalo linamzungumzia mnyama huyu. Inasema kwamba nguva anapozaa mtoto, mtoto huyo anakuwa ana uzito wa kilo 153 hadi kilo 200, wakati nguva mkubwa aliyekamilika huwa na kilo 400 hadi kilo 1000. Na chakula chake cha mnyama huyu ni majani. Unaweza ukajiuliza anakulaje majani? Chini ya bahari kuna mambo mengi kweli kweli ambayo siku nikikusimulia yatakustaajabisha. Kuna manyasi yaliyoko chini ya bahari ambayo nguva huwa anapata nafasi ya kuyala kama ndio chakula chake kikuu. Lipo jambo lingine la tano ambalo linamzungumzia mnyama huyu, linasema kwamba nguva ni mnyama ambaye alikuwa anaonekana Tanzania miaka ya nyuma kwenye bahari ya Hindi, maeneo ya Dar es Salaam, Kimbiji, Buyuni, lakini kwa sasa ni mnyama ambaye hajaonekana kwa miaka mingi kidogo, na unaambiwa sababu kubwa ya mnyama huyu kutokuonekana kwa sasa, ukiachana na kuvuliwa na wavuvi, bali ni mnyama mwenye aibu kupita kiasi. Hivyo akiona kwenye makazi yake anakaribiana na binadamu, basi huondoka na eneo hilo na kuhamia mbali kweli kweli, ambapo sio rahisi kukutana na binadamu. Yote hii kutokana na aibu yake na uoga alionao mnyama huyu. Lakini liko jambo la sita pia ambalo nalo limekuwa likielezwa kuhusiana na mnyama huyu, na hili ni jambo ambalo limekaa kinadharia ama simulizi ambazo hazina ukweli ndani yake. Inasemekana kwamba mvuvi yoyote atakayebahatika kumvua samaki huyu aina ya nguva, basi ni lazima ashiriki naye tendo. Hiyo yote ni kutokana na kutoa mikosi yote katika maisha yake, na kama atamvua mnyama huyu na kutokushiriki naye tendo, basi yawezekana ataendelea kuwa na mikosi na mikosi kwenye maisha yake itaongezeka. Kiukweli yako mambo mengi ambayo yanamzungumzia mnyama huyu aina ya nguva ambaye anaishi baharini kama samaki. Na kwa ufahamu, kwa kukufungua kitu, kwa haya machache niliyokupa yanatosha kuelewa kabisa tofauti ya nguva na tofauti ya samaki mtu. Kwa haya machache niliyokupa kuhusiana na kiumbe huyu, yawezekana yatakufanya upate tofauti kidogo. Labda kuna nguva, labda kuna samaki mtu. Lakini leo nimekusimulia kuhusiana na nguva, japo ziko simulizi nyingi za kuaminika zinazomwongelea samaki mtu na wala si nguva kama niliyemwongelea mimi siku ya leo. Unaamini nini mpaka sasa? Je, unaamini uwepo wa samaki mtu duniani? Na unaamini kwamba samaki aina ya nguva ndiye samaki mtu ambaye amekuwa akisimuliwa kwenye hadithi mbalimbali? Utaniambia kile unachokiamini, na kama una ushahidi mwingine wowote usisite kuniandikia ujumbe wako juu ya kile unachokiamini. Tukutane kwenye makala nyingine ambayo itazungumzia mambo mengine ya kuishangaza dunia.